Oke osemiyi gimoro yawa.
Haya.
Kawuono dhi ang'o?
One one Weston.
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nataka kusema hivi ya kwamba tumedhalalishwa kama jamii ya Wajaluo, ya kwamba tuko na viongozi ambao hawana maono kule Luo Nyanza, ya kwamba Mungu ametupea mtu ambaye anajulikana kama Eliud Owalo, mtu ambayo sio mbunge, sio seneta, sio governor, lakini Eliud Owalo ako na capacity ya kuinfluence wawekezaji ya mali kule maeneo ya Nyanza.
MP umesahau.
Na tuko na governor ambao wengine wanajiita professors, wengine wanajiita maakili, wengine wanajiita madoksa. Nauliza kama Eliud Owalo anaweza influence wale watu wakuja wawekeze mali na wajadili masuala ya maendeleo kule Luo Nyanza, ambaye ameshinda governor na godfather. Then tunaambiwa ati mtu akisema left ni left. Jamii wa Jaluo, tumieni akili yenu, msifanye akili kuwe kama helmet.
Bwana, mimi ndo naongea next.
Helmet.
Jamii wa Jaluo, tumieni akili zenu, akili isikuwe kama helmet. Ya kwamba kijana huyu mdogo juzi tu hapa Gor Mahia amenyang'anywa basi, akatoa hela zake akanunulia Gor Mahia basi. Si kuna Godfather? Kwa nini Godfather hakununulia Gor Mahia gli?
Mano walo wuod Asembo.
Owalo. Hey, una sembo.
Kwa nini?
Owalo not Wuod Asembo.
Kwa nini?
Owalo.
Auti.
My friend, afadhali ucheze na mwanasiasa wowote Luo Nyanza,
An kipako wadwa to berna.
Lakini sio Walo.
lakini usidhubutu kugusa Dr.
Usiguze Owalo.
Eliud Owalo.
Hapo.
Usijaribu.
Owalo.
Eliud.
Usijaribu.
Eliud Owalo.
Usijaribu kugusa Owalo.
Wuod Nyilima.
Afadhali uguse Wanga.
Huyo ni ndugu yetu.
Gusa kila mtu,
Gusa Wanga.
Gusa Wanga ja PR.
chezea kila mtu, chezea kila mtu.
Wanga matako yako.
We bwana, kimbia hapa, hapa kuna comedy.
Wewe
Raila.
Afadhali cheza na kila mtu Luo Nyanza.
Kimiji kakosa goli. Odomulo nyathiwa.
Lakini hapa mtu ambaye anafanya kazi ambaye anajua Mjaluo anafaa kukuwa tajiri ni Mheshimiwa Eliud Owalo.
Odomulo Wanga. Wadhi gi
Owalo. Hey.
Walo.
Hey, Wanga Jasembo.
Kawuono
Tarehe 6 mwezi wa pili hadi tarehe 8 mwezi wa pili, Mheshimiwa Owalo ameita kongamano ya kujadili rasilimali na wale ambao watakuja kuwekeza mali kule Luo Nyanza, kaunti zote 6.
Jasembo.
Ameshinda mtu ambaye anajiita Chuoliwioke Uchila yako ambao wanaiba pesa zetu.
Kabisa mwambie.
Ameshinda Madam PR Gladys Wanga.
Hey.
Ameshinda profesa, ameshinda wakili.
Mwambie, mwambie.
Kama huyu kijana anaweza kuwa na influence, alete wazungu plus president wakuja wajadili mali ya Mjaluo, mambo ya bahari, mambo ya kilimo ya miwa, mambo ya kilimo ya mchele, mambo ya sasa
Naongea next.
Hey, Owalo.
mnataka kiongozi gani?
Omera Owalo, Owalo.
Hadi
Mnataka kiongozi gani?
Owalo nyale.
Daudi.
Mnataka kiongozi gani?
wanataka wale wafanye kazi.
Mnataka maandamano? Mtu ambaye anajua maandamano ati mtaende maandamano.
Hata PR tutaki.
Saa hii mtu ambaye tupigie PR kwa sababu sijui bwana yake amepaa kazi. Yeye mwenyewe ashindwa kuamua maisha ya Homa Bay.
Alitoa namba 1 mpaka namba 13.
Ametolewa ati Wanga anawaambia ati Wanga anachapa kazi kwa sababu aliongana kwa watu watafiti akapewa namba 1.
Number 1 mpaka number 13.
Leo amepatikana namba 30, namba 38.
Out of 47.
Hey, Aliba.
Hiyo aliiba bwana.
Yaani Wanga ameshinda watu 11.
Ochilo namba 42. Wanavurutana na Ochilo.
Surely Wanga ameshinda.
Na Orengo.
Ile page last, page last.
Angalia.
Wajaluo wako nyuma page last.
Na Orengo.
Orengo pia hapo hapo. Unauliza swali.
Ndugu zangu, nataka kusema hivi.
Wanajuana.
Wajaluo wenzangu, 2027 na kuanzia sasa hivi kusonga mbele, angalia mtu na matendo yake. Wacha kuambia chagua huyu, unachagua ng'ombe, unaachia binadamu. Tuache kuchagua hizi ng'ombe ambaye hafanyi kazi.
Imetumika sana
Tumetumika kama chombo. Huyo Owalo mmoja akaitwa msaliti.
muda mrefu.
Mtoto ambaye anasaidia watu. Huyo Owalo moja. Leo hii Owalo ameita wawekezaji waende wajadili mambo yao kule Luo Nyanza, jinsi wataweka mali Luo Nyanza. Luo Nyanza kuna rasilimali, kuna madini, kuna aina chochote, lakini umaskini imekenea kwa sababu gani? Siasa mbaya, maisha mbaya.
Mpaka gold tunapata kwa barabara.
Chama mbaya.
Nataka kuambia Owalo, sisi kama vijana na wewe pia ni vijana, tuko nyuma yako. Hata kama hatusupport Ruto, lakini wewe kama mtoto wetu, damu yetu, wewe tunakusupport kama Owalo.
Tunakusupport.
100%.
Police.
Tunataka maendeleo, viongozi kama wewe Ambao wanajua Luo Nyanza kuna mali ambayo anafaa kuwekezwa.
Hapo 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 hapo.
Ati mtu atakwambia mambo chama, wewe unakula chama. Nani anakula kwa nyumba ya Raila Odinga hapa? Nani anakula kwa ODM? Wakati Owalo anajadili ameona kwamba tuko na mali. Ile lake ni pesa. Eh? Ile lake ni pesa. My friend, tunataka watu kama Owalo. Jambo langu ya mwisho ambao siwezi toka hapo.
Kabisa
Nataka kuambia jamii ya Waluhya, mumebarikiwa na
Natembea.
Mwalembe.
muko na kiongozi. Jamii ya Mirembe, mumetumika muda mrefu kurusha mawe na kufanya maandamano kwa niaba ya watu wachache, lakini kwa sababu Mungu ni nani? Mungu aliyetuma mwanawe Yesu Kristo akakuja hapa ulimwengu kukomboa wajane, kukomboa wenye dhambi, akatumia Waluhya, kiongozi mheshimiwa gavana Natembeya ndio mkombozi ya Mluhya.
Gulis. Hapo. Natembea.
Huyo ndio kiongozi.
Huyu jamani Simba.
Hakuna mtu wowote atakayezungumuza tatizo ya Mluhya. Mjaluo ameteseka kwa sababu hakuna mtu anazungumza tatizo ya Mjaluo. Ndio maana tunasema leo Owalo kama analeta wawekezaji, tuko na Owalo. Waluhya wamekuwa ya kwamba watumwa. Ati kazi Mluhya anaweza fanya ni kazi ya kubeba simiti lori moja. Kazi ya Mluhya anaweza fanya ni kazi ya kulinda bank na hana account katika kwenye hiyo benki.
Watchman na rungu.
Kazi Mluhya anaweza fanya ati ni kazi ya kuendesha baskeli Nairobi, wakati wanaume wanatumia Mercedes Benz Nairobi.
V8.
Kwa sababu mali yao na haki yao imeliwa na Wetangula, imeliwa na Mudavadi, imeliwa na Francis Atwoli.
Hapo. Hey. So sad, so sad.
Tunasema enough is enough.
Is enough.
Hatutaruhusu tena. Kiongozi ambaye atakomboa Wakenya kwa maskini, kiongozi ambaye atatoa Waluhya kwa maskini ni Mheshimiwa Gavana Josia George Natembeya.
Natembea.
Ya kwamba tutakubali. Ruto amesunguka wiki mzima, anafungua tap yenye imewekwa maji kwa tank, ijachimbuliwa, maji ambayo imewekwa kwa tank.
Ai. Very sad.
Ruto amefungua kwa sababu hiyo tank imeweka nyuma huku ionekani. Sasa anafungua, Waluhya wanapiga makofi.
Kasongo.
Waluhya sio wajinga Ruto.
I'm next.
Waluhya sio wajinga Mudavadi. Waluhya sio wajinga Wetangula. Waluhya wako na mkombozi ambaye anawapeleka Canaan, ni Mheshimiwa George Natembeya, ndio mkombozi wa Mluhya.
George Natembeya. Hapo.
Haya.
Tunataka kusema hivi, mambo ya ujinga ya kufungua transformers, mtu aende fungua kwa mlango yake.